Yesu asifiwe. Na furaha dakika kama hizi kusema pamoja na moyo wako, na kuomba unipe nafasi kwa dakika chache ambazo zinakuja tukapata kusema pamoja, Bwana akapate kutuongoza, Bwana akapate kutushauri. Maandiko inasema kwamba njooni tusemezane, asema Bwana, ijapokuwa dhambi zetu ni nyekundu kama damu, Bwana Yesu ana uwezo wa kuziosha tena. Ninakuomba unipe nafasi niseme pamoja na wewe. Ninajua kwamba Bwana ametayarisha neno ni kwa minajili ya moyo wako. Nataka kusema jambo moja ambalo liko ndani ya moyo wangu, ambalo Bwana ameliweka ndani ya moyo wangu. Kuna vitu ambavyo vinasumbua mwanadamu katika maisha. Kuna vitu ambazo umezifanya katika ulimwengu huu na vinakufanya wewe usipate kumwabudu Mungu. Niangalie, look at me. Kuna vitu ambavyo mwanadamu amevifanya ambavyo ni dhambi ambayo imemfanya asipate kumwabudu Mungu, ambayo ni dhambi imemtenga mbali na uwepo wa Mungu, ambayo ni dhambi imemtoa katika uwepo wa Mungu, imemtoa katika kibali cha Bwana, imemtoa katika shamba la Edeni, imemfanya akapate kutoka katika uwepo wa Bwana. Hiyo ndio jambo nataka kuzungumzia kwa dakika chache. Maishani mwako kuna vitu ambavyo umevifanya. Kuna mtu ambaye aliua mtu, kuna mtu ambaye alitoa mimba, kuna mtu ambaye alifanya dhambi mbalimbali. Ndio maana unapofika katika uwepo wa Bwana, unapofika hata kanisani kumwabudu Bwana, unapata lile jambo linakukula ndani ya mawazo yako. That is what I want to talk about. Kuna dhambi ambazo zimetuzunguka, kuna vitu ambavyo vimetuzingira, kuna vitu ambavyo vimetufanya tusimwabudu Mungu. Maandiko inasema kwamba Usia alipokufa katika maisha ya Isaya alimuona Jehova. Usia alipokufa katika maisha ya Isaya, Isaya alimuona Mungu. Nawe asubuhi ya leo nina challenge ya kwamba Bwana anataka Usia akapate kufa katika maisha yako ili ukapate kumuona Mungu, ili network yako na Mungu ikapate kurudi. Kuna mtu ambaye alitoa mimba, kuna wasichana ambao wametoa mimba katika maisha yao, kuna mtu ambaye alifanya usinzi, kuna mtu ambaye aliua, kuna mtu ambaye aliiba, kuna mtu ambaye amefanya dhambi mbalimbali na inamfanya, na utampata yule mtu hata kanisani atapata kuingia na atapata kuabudu na wengine wanapoabudu, lakini anapoabudu Bwana unapata lile jambo limesimama mbele za Bwana, linaingia katika mawazo yake, linaingia katika njia zake. Anapomwabudu, anapofunga macho yake ili kumwabudu Bwana, anapata lile jambo linakuja, linamkumbusha, linamwambia kumbuka uliua, kumbuka ulitoa mimba, kumbuka jana ulifanya, kumbuka jana ulifanya. Lazima mambo kama haya yakapate kufa katika maisha yako, ili maisha yako yakapate kuwa mapya, ili maisha yako yakapate kufanyika safi, ili ukapate kumwabudu Bwana. Amen. Unaniangalia? Uende ikawa unanitazama katika website, uende ikawa unaniangalia katika internet mbalimbali, uende ikawa unaniangalia kwenye WhatsApp, uende ikawa unaniangalia katika mitandao ya kijamii, lakini na ujumbe ya kwamba asubuhi ya leo ama masaa haya ambayo Bwana amewezesha kwamba Bwana anataka akupe nafasi ya pili, ili yale mambo ambayo ulikuwa ukiyatazama, ile mambo yaliyokuwa yakikukula akili, Bwana akapate kuyaosha, akapate kuyafanya safi katika jina la Yesu. Maandiko inasema kwamba njooni tusemezane, japokuwa dhambi zetu ni nyekundu kama damu, Bwana uwezo wa kuziosha ziwe safi kama sofu, ziwe safi kama manyoya. Hiyo dhambi ambayo umeifanya inakuwa kikwazo chako wewe kumwabudu Bwana. Hiyo kuiba ambayo uliiba, hiyo mimba ambayo ulitoa, huu usinzi ulioufanya, huu usherati ulioufanya, kule kuiba ambacho umefanya mambo, hata unapoingia kanisani unajisikia kwamba sifai kuwa mahali hapa. Hiyo ndio jambo ambayo Bwana amenituma. Ninasikia ndani ya moyo wangu kuna mtu anahuzunika. Hata unaponitazama najua kwamba umejua kuna jambo ambalo umelifanya na linakufanya unapomwabudu Bwana unakosa kibali mbele za Bwana. Hiyo ndio jambo ambalo nimekuja kukuambia. For what God can do, no man can do. Bwana ana uwezo wa kukutoa katika hilo shimo. Bwana ana uwezo wa kukutoa katika hiyo tatizo. Bwana ana uwezo wa kukutoa katika huo mshene. Bwana ana uwezo wa kukutoa katika hayo mambo ya giza. Kuna uchawi ambao umefundishwa na umeufanya. Kuna uchawi ambao umechukua umeiweka kwa nyumba yako. Kuna uchawi ambao umepewa na wazazi wako, na unapoingia kanisani kumwabudu Bwana, unapoinua mikono yako juu, unasikia sauti na kuambia kumbuka uchawi ambao ulipewa na shosho yako, kumbuka uchawi ambao ulipewa na nyanya yako, kumbuka uchawi, kumbuka hata jana uliroga. Unapata lile jambo linakuwa kikwazo mbele zako. Ni wakati wako ukapate kujitoa sasa, ule uchawi ukapate kuondoa, useme nataka kuwa mtoto wa Bwana, uachane na mambo ya dunia, uachane na mambo ya giza, Bwana akapate kukupa nafasi tena. Waza pamoja na mimi sasa. Nataka uchukue hizo dakika chache. Nataka uangalie dakika zako, nataka uangalie moyo wako, nataka uangalie nafsi yako, nataka ujipeleleze, peleleza moyo wako, jua ya kwamba uko wapi, Jua kwamba uko wapi. Dunia inapotea, ulimwengu unarudi, Yesu anarudi, kanisa la Bwana linanyakuliwa. Je, utakuwa wapi mama? Je, utakuwa wapi baba? Je, utakuwa katika maisha ya kitambo ama utakuwa katika maisha mapya? Ninakuomba ukapate kuchukua dakika hizo. Nataka ufikirie, nataka uwaze, nataka ufikirie pamoja na mimi. Je, Bwana akikuja leo utakuwa wapi? Je, Bwana akija hivi leo utakuwa wapi? Kwa hivyo waza pamoja na mimi na ujue kwamba Bwana anataka kukupa nafasi tena. Bwana anataka maisha yako ukapate kuishi pamoja na yeye milele. Ndio maana nimekuja hewani, sijui mahali uliko, lakini ujumbe huu umetoka mbali sana, ili nikapate kukuambia what God can do, no man can do. Yale Bwana anaweza kukutendea, hakuna mwanadamu anaweza kukutendea. Mimi nikiwa rafiki yako naweza kukuangalia, lakini nisikusaidie, lakini Yesu mwana wa Mungu anaweza kukusaidia. Yesu mwana wa Mungu ana uwezo wa kuosha. Kuna sabuni nyingi kule dukani, kuna sabuni ya Geisha, kuna sabuni ya kipande, kuna sabuni ya Omo, kuna sabuni za unga ambazo zinaosha nguo na zinang'ara, lakini hakuna hata moja ambayo inaweza kaosha dhambi zako. Ni damu ya mwana Yesu Kristo, ni damu ya mwana kondoo peke yake ambayo inaweza kaosha dhambi zako, ambayo inaweza kukupatanisha na ufalme wa mbinguni. Unaweza enda ukanunua sabuni ya kipande, sabuni za unga, lakini zote hakuna ambayo itaosha dhambi. It's only the blood of Jesus. It is only the blood of Jesus ambayo inaweza kukuosha na ikapata kukutenga na dhambi. Kwa hivyo masaa haya unanitazama, huenda ikawa kuna baridi, huenda ikawa kuna joto, huenda ikawa kuna upepo, huenda ikawa kuna majira yote yale. Niko kwa sababu yako. Nimetumwa na mimi ni mtumishi wa Mungu, nimetumwa na Mungu nikuambie kuna dhambi ambayo imening'inia, kuna usia katika maisha yako, kuna usia ambaye ameshikilia maisha yako. Anakuambia usiniache hata kama kuwe nini, usiniache hata kufanyike nini. Anataka kuandamana pamoja na wewe na mwishowe atakuelekeza kuzimu. Kwa hivyo chomoa erio, fikiria pamoja na mimi jua kwamba shetani ametumwa ili akapate kukuangamia. Ile dhambi ya kitambo anataka uenende katika hiyo dhambi ikapate kukuua. Maandiko inasema kwamba tazama, ya kale yamepita na sasa ni mapya. Bwana anataka kuyafanya mapya. It's only you give that heart. It's only give me that environment. Nipatie nafasi, nipatie nafasi niseme na moyo wako, nipatie nafasi niseme na mbingu ikapate kung'oa hizo takataka zote, seme na mbingu ikapate kuondoa ya kale, na mara nyingine tena ukapate kupewa upya katika jina la Yesu wa Nazareti. Nataka uinue moyo wako sasa, nataka ufunge macho yako ninapoomba pamoja na wewe. Bwana akapate kukuokoa, Bwana akapate kukutakasa, Bwana akapate kukukumbatia tena. Funga macho yako nikapate kukuombea. Baba, katika jina la Yesu ninamwombea mtazamaji wangu, ninajua kwamba nimesema pamoja na moyo wake, najua kwamba nimesema na maisha yake, najua kwamba kuna jambo ambalo linamsumbua, najua kwamba kuna jambo ambalo limekuwa usia katika maisha yake, na sasa umesema pamoja na mimi, na ndio maana nimesema pamoja na yeye katika televisheni yake, katika redio yake, katika TV yake, katika internet, katika website zozote zile za kijamii. Nimesema pamoja na maisha yake. Inua maisha yake tena, badilisha maisha yake ya ukale yote yakapate kupita, mara nyingine tena ukapate kumpa uhai tena katika jina la Yesu wa Nazareti. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi, makosa na machukizo. Naomba unisamehe dhambi zangu nilizotenda, nilizoambukizwa nikafanya, nilizoshirikishwa nikazifanya, naomba ukanisamehe, na jina langu ukapate kuliandika kwenye kitabu cha uzima. Simtaki shetani, namtaka Yesu. Na Bwana ukapate kuniongoza, na Bwana ukapate kunishauri katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninakupenda ye Mungu, kuanzia sasa enda pamoja na mimi katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninakupenda Baba, katika jina la Yesu ninakupenda, kwa maana wewe ni Mungu. Asante ni kwa minajili ya hii nafsi ambayo imekuja mbele zako. Unasema yote ambaye anakukimbilia Bwana majeshi unafanyika baba kwake. Mpendwa huyu namlaza mbele zako, amekukimbilia wewe, usimwache. Amekutumainia wewe, usimwaibishe. Bwana tembea pamoja na yeye, Bwana muongoze, Bwana mshauri katika jina la Yesu. Maisha yake ni yabariki sasa, na nena anga mpya katika jina la Yesu, na nena upya sasa katika jina la Yesu. Maisha yake wache akapate kuwa mapya, njia zake wache zikapate kuwa mpya katika jina la Yesu. Na sasa Bwana njoo utawale maisha yake, na sasa Bwana njoo utawale njia zake, Bwana ukamuongoze katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninakupenda kwa maana wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu ninaomba na hata nakuamini, amen. Mpendwa msikilizaji na mpendwa mtazamaji, wewe si wa jana, wewe unaishi leo kama vile Kristo aishivyo, na Bwana amekupa uhai tena ukapate kuishi. Tembea katika utakatifu, mwambie Bwana akashauri. Sasa Bwana amekuwa babako, mwambie Bwana nishauri kwenye njia zako, niongoze kwenye njia zako, na Bwana hatakuacha, Na Bwana hata kuaibisha. Wacha Bwana abariki maisha yako, wacha Bwana abariki familia yako, wacha Bwana abariki nyumba yako, wacha Bwana abariki kazi ya mikono yako. Lote unalolifanya, wacha lisipate kuliwa na madumadu, wacha isipate kuliwa na tunutu, wacha isipate kuliwa na kutu, mbali kapate kubarikiwa. For what God can do, no man can do. Mpaka wakati mwingine, God bless you. Mimi wako Pastor Kimani, and God bless you so much. I love you and God bless you.